Abdurrahmani sio mfungaji wa mara kwa mara, lakini anafungaga kwenye mechi muhimu. Yaani zile mechi ambazo umtegemei, Al Hilal anapata matokeo ndo Abdurrahmani anatia chuma.
Kama Musonda fulani.
Kama Musonda fulani hivi, hana madhara sana lakini ni hatari anapokuwa pale mbele, anakaa na mabeki, anawaacha akina Jilimugisha anafanya yao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ukimchukua Pacome, ukimchukua Maxi Azizi, Chama, Al Hilal hana wachezaji yao, umeelewa? Haya, ukimchukua huyu mimi namuitaga Wydad Boy, Mzize, Prince Mpome, Lelo Dube, ukirudi nyuma kuna kiungo Khalid Aucho na mabeki wazuri. Shida inakuja kwa ule Jilimugisha ni namba anaocheza kwa Kibwana. Kwa hiyo kazini tena kwa Kibwana kuna kazi, lakini Kabwiti ya kutembea.
Kabwiti ya kutembea lakini.
Lakini Kabwiti kwenye mechi ya Al Hilal alifunga. Kwa unakuja unagundua kwamba kiasi gani Yanga wana ukuta mzuri kuliko Al Hilal. Kwa hiyo I believe kwamba kivumbi na jasho kikimwagika uwanjani Yanga anarudi na alama tatu. Alafu pili, Al Hilal hatakuwa na sababu ya kuwaumiza wachezaji wake kwa sababu anatafuta alama moja. Aishafuzwa na uhakika wa robo finali. Kwa hiyo hatakuwa na sababu ya kuwaumiza wachezaji wake, alafu bado ana michezo miwili, alafu bado anakutana na ile timu inayogawa utamu. Unajua kila kundi lina mtu anayegawa utamu. Bado anakutana na Mazembe mgawa utamu. Kwa I believe kwamba itakuwa ni sio mechi ngumu sana kwa wananchi, ni mechi ambayo wakipambana vizuri wanaweza kupata matokeo. Yaani matokeo pale ni ya aina moja tu, Yanga kushinda, Al Hilal kufungwa.
Ndio.
Yaani wananchi wakienda na hiyo spirit wanarudi nayo. Na ukiangalia this time Yanga imerudi, gusa achia ya moto ya moto. Sidi Ramovic hataki watu wakae na mpira hata sekunde 10 mguuni. Ukiangalia Yanga sasa hivi ana wanao imepungua. Sasa hivi watu wanagusa, wanaachia, wanaachia, watu wanaweka kwenye njia wanapiga. Kwa I believe Mzize akiamka vizuri, Pacome akiamka vizuri, Aziz Ki yuko fit this time, Dube maombi akiendelea kufanya kazi, wanarudi na alama tatu na kule ndo wanaenda kuqualify. Yaani ile mechi ndio Yanga kuqualify. Akipoteza pale sidhani Simoni Yanga robo finali. Labda TP Mazembe amzuie huyu MC Alger. Akimzuia huyu, mechi ya mwisho ndio inaamua. Lakini kila mmoja ashinde mechi zake. Mi kama Mtanzania, mi kama Mchome, mimi kama kipenzi cha mashabiki wa Yanga, mimi kama fan of football in Tanzania, naiombea kheri Yanga ikapate matokeo mazuri, kwa sababu wale wakifurahi, kuna watu zaidi ya milioni 50, milioni 30 wanafurahi. Kwa niaba ya furaha wa Tanzania wenzangu, mi nani niombee Yanga mabaya? Naiombea kheri na inawezekana of course kama watapambana.
Inawezekana.
Maana unajua wale Yanga nao bana, inapofikia hizi hatua za mapambano, wale ni watu wengine kabisa.
Watu wengine kabisa.
Yaani ni watu wa tofauti, kwa sababu nakumbuka msimu wa mwaka jana mechi ya maamuzi kwa ya Belouizdad.
Yeah.
Afu kwa anahitajika ashinde mechi, yani goli kuanzia 4 kwenda mbele na akazipata.
Na kwenda mbele.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ni aina gani ya timu ambayo ikitaka jambo lake linafanikiwa. Wewe angalia mechi ya TP Mazembe. Walikuwa wanahitaji, unaona TP Mazembe alichofanywa kwa Mkapa. Hawakuamini. Kwa hiyo chuma tatu safi na mpira mkubwa wakachezewa.
Hii gusa achia ulioizungumza. Mashabiki wa Simba haiwatishi hivi kwa nyie mkija kukutana na hawa jamaa?
Mimi kinachonihuzunisha zaidi kwenye hilo gusa achia, Yanga timu yao imerudi, alafu si timu yetu bado inasuasua. Unajua ile dirisha la usajili, mimi niliamini kuna wachezaji wengi wataachwa ambao waliocheza chini ya kiwango raundi ya kwanza, lakini kumbe wale wachezaji ambao wategemea waachwe wana mikataba mikubwa, mikataba ya miaka 3 na mtu kacheza miezi 6, maana umlipe mshahara ya miezi 30.
No.
Maana miaka miwili ni miezi 24, jumlisha 6 30, umlipe mishahara ya miezi 30.
30.
Ni ngumu. Ni ngumu sana. Kwa hiyo timu yangu bado naiona vile vile ikiwa inabembea. Nikiongea kubembea unanielewa, maana kuna mtu anateseka, anashika huku mjini, anashika huku, watu wanabembea hapo katikati hadi tunafika. Kwa hiyo gusa achia bro inatufokea. Sio kidogo. Mtu anayejua mpira akiangalia Yanga anavyocheza na nikiangalia Simba inavyocheza, mimi sidhani kama Dabi atachezesha Shomari Lawi. Kwa hiyo kama hatuchezesha Shomari Lawi, tutakuwa tuna wakati mgumu sana kwenye dabi. Na hawa watu wenyewe wanaboresha kikosi. Nadhani kuna maingizo mapya wameyafanya ili dirisha dogo.
Ikangalombo John.
Yuko pale na Ikangalombo anatembea kama avieta.
Hebu muelezee kidogo Ikangalombo bana.
Ikangalombo bwana ameingia moja kwa moja kwenye mfumo wa gusa achia. Yule jamaa ni Shedrack Boka part 2.
Unaona Elia Mpanzu anavyotembea, no mfumo wao wa AS Vita. Elia Mpanzu tunamwona anatembea, lakini ule mwamba ni balaa zaidi ya Mpanzu.
Zaidi ya Mpanzu yule.
Sasa umeona Ikangalombo amefungua huku kule Shedrack Boka kafungua booster. Hapa kati kuna mtoto wa Ridi Mzize, kuna Azizi, kuna Dube, wale wote wanakimbia. Kuna Pacome, wote wanakimbia. Brother, afu nyuma ukamweke Chemalon, unamtafutia lawama. Kwa hiyo ningetamani Simba yangu ifanye mabadiliko, lakini ni ngumu.
Yes, SGR pale.
SGR unajua iko hivi.
Budo.
Shida ya Simba, kuna wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia, tumewadharau, tumewaweka benchi. Simba kuna wachezaji ambao mimi mpaka sasa hivi, ndugu mwandishi, sijui wana shida gani. Ni wazawa, ni aina ya wachezaji ambao wanaonesha viwango vizuri na bora, lakini hawapati namba. Mfano kuna bwana mdogo Balua. Mi Balua najiulizaga ni kwa nini achezeshwi? Kwa sababu Balua ukimwangalia ni aina ya mchezaji ambaye unamuingiza dakika 70, kama kugongesha mwamba kutoa assist anafunga. Ni aina ya mchezaji ambaye anajua kushambulia boksi vizuri. Lakini Balua bwi simuoni. Haijulikani anaumwa, na mara ya mwisho kumuona mechi ya kimataifa alifunga. Ndio mara ya mwisho kumuona Balua. Sasa I don't know baada ya pale alipata injury au kuna matatizo ya kifamilia au ana matatizo na viongozi, sielewi. Haya, kuna huyu bwana mdogo aliyekataa kwenda Ulaya, Ladack Chasambi. Kosa lake kusema role model wake ni Max, kapigwa benchi. Mechi ya
Kwani ile ndo tatizo?
ile ndo tatizo, kwa sababu mechi ya mwisho ya Balua kucheza alionesha nani, Chasambi alionesha kiwango kikubwa kikubwa, ingawa man of the match alipewa Jean Charles Ahoua.
Chasambi.
Maana hao watoa tuzo wa Bongo hawa man of the match hawa wanatoa mtu anayefunga. Mimi nadhani na hichi kitengo hakina watu wa mpira. Yaani no matter umecheza vizuri au vibaya au hauwezi.
Goalkeeper amezuia vizuri, huwezi kupata hiyo tuzo.
Anapewa mtu anayefunga kwamba umefunga goli, wewe ndo man of the match. Umefunga goli ngapi? Yaani kitokea labda 3 Simba kashinda, 2 kashinda Ahoua. Lakini moja aliyeshinda kacheza vizuri kuliko Ahoua, lakini man of the match atapewa Ahoua kwa sababu kafunga goli 2. Na ukifuatilia hata upande wa Yanga wanaopewa man of the match ndivyo hivyo. Akipewa Mzize, Mzize alifunga. Akipewa Prince Dube, Prince Dube kafunga. Akipewa Baka, Baka kafunga. Yaani Pacome kafunga.
Pacome.
Yaani wale jamaa wataki shida, wanataka tu nani kafunga. Au tusema zile tuzo, anayetoa zile tuzo angaliagi mechi. Yaani kuna tuzo, kuna zingine unapewa haangalii mechi. Anapewa tu bwa. Sasa kwa sababu ukutana mechi ya mwisho kucheza Ladack Chasambi aliwaka vibaya mno. Man of the match akawa Ahoua. Nikagundua hawa jamaa waangaliaji mpira, wanauliza nani kafunga? Ahoua goli ngapi? 2. Ndio mwenye nyingi mpeni. Kwa hiyo Ladack Chasambi kamdomo kamemponza. Kamdomo.
Kwanza na kamdomo.
Ladack Chasambi kaponzwa na kamdomo. Sasa utasema ni nini? Maana kiwango yuko vizuri, anaonesha performance bora, ni aina ya mchezaji ambaye kila timu Tanzania akienda anapata namba. Aidha sabu au first 11. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa na ni mzuri.
Lakini Mchome, kosa la Ladack pale lilikuwa ni nini kuzungumza vile?
Kosa la Ladack Chasambi ni kusema role model wake ni Maxi, Simba haoni.
Kuna tatizo gani hapo?
Kwa Simba kuna tatizo, hawataki. Na ile sio kosa kwa upande wangu mimi, sio kosa kwa sababu ile ni opinion yake. Kuna wachezaji mpaka leo wako Argentina wanasema role model wao ni Ronaldo. Anaitwa nani yule bwana mdogo? Garnacho. Anasema role model wake ni Ronaldo. Max anahojiwa anasema anamkubali dogo mwenye rasta wa Simba, Awesu Awesu. Umeelewa? Aziz Ki anahojiwa anasema anamkubali nani? Faisal Salum, Feitoto. Kosa la Ladack Chasambi hadi anawekwa benchi ni lipi? Hakuna mchezaji pale Simba mwenye kiwango cha Ladack Chasambi.
Wote wale walokuja.
Wale wote wanapewa matokeo yale. Atapewa faulu, atapewa penati. Kata zile goli za ua penati uone unabaki na goli ngapi.
Kwa hiyo ukiwa au hapa hapa Chasambi unaondokana naye.
Natoka na mzawa yule. Mzawa na kipaji kile, ile ni talent yule, yule apepewi. Ahoua anapepewa unajua. Lakini Ladack Chasambi ile ni talent. Unamweka Ladack Chasambi benchi, unamwanzisha Mutale. Unataka siku moja wana Simba mtupige mawe? Haiwezekani. Kama kuna shida, kama ni kosa kuongea vile mtuambie. Mechi ya pili hapa hajacheza. Kisa tu alisema role model wake ni Max. Kwani kosa lake liko wapi?
Mimi silioni la Dakika Chasambi alichokosea. Wanaenda kumweka benchi bwana mdogo anamua kiwango chake. Haya, nakupa mfano mwingine. Ujue kuna baadhi ya watu pale wanazingua. Hussein Kazi kwa.
Simuoni kabisa yule jamaa.
Kosa la Hussein Kazi alisababisha penalty kwenye game ya Yanga.
Ile ndo ilikuwa kosa.
Sasa kumbe nini?
Sasa wamekuja watu kina Chamu Karaboe pale.
Yaani kosa la Hussein Kazi baada ya kukosa kusababisha lile faulo ya dabi ile, alicheza hata mechi tatu. Kama kuna mechi tatu baada ya ile kosa alicheza Hussein Kazi, mtu aje nimpe laki. Hawapati nafasi.
Kwa Simba ukizingua tu imeisha.
So ukizingua, yani kuna watu ambao wako pale hawathamini sana wazawa. Yale makosa mbona yapo? Watu wanafanya makosa, hata Yanga si wachezaji wanakosea, wakina Baka wanalimu hadi umeme kwenye mechi muhimu. Baka alikula kadi nyekundu kwenye mechi ya Azam na Yanga akapoteza. Sio Baka karudi kapata namba. Kwani haya Hussein Kazi amekosea nini? Yeye Hussein Kazi ameingia yeye Yanga, Simba ashashinda goli ngapi? Au Yanga ashashinda goli ngapi? Sikaingia yes kasababisha penalti ya goli la 5. Ameingia Hussein Kazi, Yanga ashashinda goli 4. Kaenda kusababisha penalti ya mwisho ya Pacome. Ndo kaenda kufunga goli la 5. Kosa lake liko wapi? Angekuwa ameingia mwanzoni tungesema sawa, lakini kaingia mnyama kashakufa chuma 4, kawekwa benchi. Umesababisha penalti.
Sema ile ilikuwa mechi ya 2-1 bana ile.
Alo, hamna.
Ile ilikuwa mechi ya 2-1.
Alisababisha penalti.
Aliposababisha penalti mechi ya 5, unajua yule alikuwa Inonga yule.
So Inonga alitoka mapema, alifunga kaumia.
Ile si ndio mechi ya 2-1 anafunga Gwede goli la pili.
Ngoja nikwambie.
Goli la kwanza Azizi, penalti Ayubu yuko golini.
Wewe unachanganya madawa. Inonga alitoka. Iko hivi, alisababisha penalti Hussein Kazi ni mechi ya 5-1.
Si ndio? Kweli?
Hey.
2-1.
5.
Ile mechi ya 2-1 mjue.
Kilize. Ya 5.
Alifunga nani ile penalti? Si Aziz Ki?
Pacome.
Alifunga Aziz Ki bana.
Ile ya 5-1 goli la mwisho kafunga Pacome.
Goli ya 5-1 alifunga Pacome.
Penalti alisababisha nani?
Inonga.
Penalti.
Inonga aliumia mechi ya 2-1 ya marudiano.
Sawa. Penalti alisababisha Hussein Kazi.
Sasa ni kazi sasa ndo alisababisha mechi ya 2-1. Penalti 2-1.
Ndio ya 2-1. Mpaka kaa benchi.
Akakaa benchi.
Mpaka leo. Basi tuseme inshallah. Kwa hiyo kuna wachezaji pale wamepigwa benchi kwa sababu zao binafsi, lakini kama tutaendelea na huu hanangwa, timu itaendelea kufanya vibaya kwa sababu wanaopewa nafasi sio watu wenye viwango vizuri.
Tunaongoza ligi.
Tunaongoza ligi kwa sababu ya kupewa bebeo na nyonyo. Kwa sababu ya bebeo na nyonyo. Bro, mpira bahati nzuri kuna marejeo ya Azam TV, kuna kamera tunaona kwenye TV. Mpira hauchezwi chumbani, unachezwa pale, hata kama ulio uwanjani unaona timu inavyo flow. Bila marefa kuingilia kati tusingekuwa hapa tulipofika.
Kwa maana hiyo Simba hastahili kuongoza ligi.
Hakustahili. Kwa sasa anastahili. Kwa sababu si ndio yuko pale, huwezi kumtoa. Na hamna refa alipewa adhabu.
Ndio.
Ina maana amestahili kuwa pale, lakini mwanzoni hakustahili kuwa pale. Kwa sababu mimi ndio hili swali najiulizaga, ina maana hao marefa wanaochezesha mechi za kafu ni tofauti na wanaochezesha mechi za ligi? Yaani wanasoma sehemu tofauti au ni sehemu moja? Au labda zile leseni zao na vyeti vyao ni tofauti au ni vyeti sawa? Mbona wale wamenyoka? Unajua refa achezesha mechi ya TP Mazembe, mchezaji alikuwa anaanguka hadi anainuka mwenyewe. Anakwambia inuka bwana, hujachezea faulo. Na ukiangalia picha za marejeo ni kweli hajachezea faulo.
Yeah.
Yanga anaenda kuchomoa goli la pili, kuna mchezaji wa TP Mazembe analia huko.
Analia ya.
Unaikumbuka ile?
Kumbuka hiyo.
Mzize anaenda kuchomoa chuma ya pili kule. 1-1 ile. Mchezaji yuko huko analia. Sasa ingekuwa refa wa kibongo anasimamisha lile shambulizi, anakuja kumwangalia huyu analia. Lakini wale jamaa wanapeta.
Ndio tuondoke.
Tuondoke. Kuna mechi ambazo nimeshuhudia mechi nyingi, Simba anachezewa, mchezaji anaanguka chini, si ndio, kule golini kwa timu pinzani. Timu inaanzisha mashambulizi, refa asimamisha mpira, kisa Simba anaenda kushambuliwa, anaenda kumwangalia yule aliyeanguka. Sasa najiuliza hizi sheria kwenye kafu hazifanyi kazi?
Ndio.
Mbona mtu anaanguka, refa anasubiria hadi mashambulizi yanaisha. Mashambulizi yakishaisha ndo anapiga filimbi anaenda kumwangalia mchezaji.
Sema mbona mchomo unaziona kwa Simba tu hizo?
Mi Yanga upuuzi siuoni.
Kweli?
Haki ya Mungu. Haya mambo Yanga hayapo. Na wewe Shomari leo umeona lini anachezesha mechi ya Yanga?
Alafu kwa nini anachezesha za Simba tu yule jamaa?
Sasa mipango ile.
Mechi 5 uje.
Shomari Lawi na kibendera wake ule dada wanageuka tu. Huku wapo, kule wapo. Shomari Lawi kwani hastahili kuchezesha mechi za Yanga? Mbona achezeshi?
Mchome mwanasheria wako ana nguvu lakini.
Mimi niko vizuri, sio msheria, mimi mwanasheria wangu mganga. Wewe jichanganye ule za uso. Mimi nachowaambia kitu kimoja. Tukirudi kwenye ligi, mahaba yanatosha. Acha Simba icheze inavyocheza. Kwa sababu tunakuelekea ligi itavurugika hii. I swear to God. Ipo siku refa watamtoa tu amembeba au atatolewa na askari pale uwanjani. Kwa sababu gani? Kuna timu ambazo zinaonewa hadi unasema la haula.